Lakini sisi tuliookoka tumekwisha kupewa uzima, tumekwisha kupewa asili mpya, tumekwisha kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tuna uwezo wa kukataa kufanya haya mambo. Haleluya! Tuna uwezo wa kusema sitaki kuzini. Tuna uwezo wa kusema sitaki kusema uongo. Tuna uwezo wa kusema sitaki kushiriki uchawi. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Na ndio maana mambo haya ya kale yaliandikwa kutuonya sisi kwamba sisi ambao tumekwisha kupewa uwezo wa kuacha, tukakataa kuacha, tukaendelea, iko adhabu. Ukiwa nje kwenye mwili unaona piu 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 piu, ukiwa ndani ya Kristo, oh, tambarare. Haleluya! Tumshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya.
Baada ya hapo nitaingia jimbo la Kagera. Baada ya Kagera nitaenda Kigoma. Baada ya Kigoma nitaenda Tabora. Hapo ni mwisho wa mwezi wa Novemba mwishoni. Kwa leo kwa sasa hapa nina siku 30 mbele. Nimeaga nyumbani kwa muda wa miezi 4. Niko barabarani kila siku unapo ya Mungu, kila siku kwangu ni kama Jumapili, maana kutana na watu kama ninyi. Na leo niko hapa na kesho nitakuwa na viongozi hapa. Baada ya hapo nitaelekea Chato. Chato kule wanafanyia Buseresere kule. Kwa leo kwa sababu niko hapa, ngoja nikuambie kitu. Nikiwa katika maombi, mwaka huu ulipoanza nimeomba siku 40 maombi ya kufunga. Lakini nikiwa katika maombi, Mungu aniletea kitabu. Katika maombi ya mbele, sio ya mwaka huu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hebu sema Wakorintho wa kwanza, mlango ule wa 14. Mlango wa 14 mstari wa 40. Yale maneno mimi nilikuwa siyajui, lakini sauti ilikuja kwa nguvu ikisema kwa sauti, sio kwa ndani wala kwa jonzi wala kwa ndoto. Sauti ikisema upande huu, mtumishi wa Mungu usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Akarudia mara ya kwanza, akarudia mara ya pili. Mara ya pili aliporudia, kwa sababu sijaukariri ule mstari wakati huo, hata sijui ulikuwa unasema hayo, mimi niliamua kushika Biblia kwa sababu ilikuwa mbele yangu. Mikono yangu ikafa ganzi, siwezi kuinua mkono, siwezi kusogeza mguu kwa dakika kama 7 mpaka 10. Wewe fikiri, wewe unataka kushika Biblia na mkono umeparalyze, haufanyi kazi. Nikasema ngoja nimwangalie huyu anayesema na mimi. Shingo ikashindwa kugeuka. Nikasema sasa ngoja niombe, nifunge macho. Macho hayafungi, ila inacheza hivyo kama ya kwako inavyocheza, ila haifungi. Huwezi kufunga ukaomba hivi. Na angalia Biblia nataka kushika, nashindwa kushika. Kwa sababu nataka kuhakikisha ule mstari wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40 unasema hivyo kweli, lakini mambo yote ni yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Nilikuwa nataka tu ni usome huo mstari ili nithibitishe aliyesema na mimi ni Mungu, lakini uwezo huo sina. Nikahangaika hapo, ikarudia ndani ya moyo wangu nikasema, huyu kama ni Bwana, kama ni Yesu anasema na mimi, hebu arudie mara ya tatu. Akasema tena, Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40, lakini mambo yote na yatendeke kwa utaratibu. Nikasema huyu ni Bwana. Sasa Bwana niruhusu basi nishike Biblia. Akasema hapana, kaa hivyo hivyo, mkono haufanyi kazi, miguu haifanyi kazi, shingo haigeuki. Nikasema sasa ndivyo maisha yangu siku zote itakuwa hivi.
Maana jambo likikutokea alafu kwenye dakika 7 mpaka 10, hiyo ni dakika nyingi sana. Nikasema nini hiki? Kumbe Bwana alikuwa ananitengeneza, ananitayarisha kwa kazi hii kubwa. Baadaye akanionyesha sasa, sinema ikawa inapita, ya mtu wa kwanza, ya mtu wa pili, ya mtu wa tatu. Akaniambia huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na sasa hivi yuko mlangoni. Na mimi sijui kama yule mtu kweli yuko mlangoni. Kumbe wakati tunaomba tulikuwa kama watatu hapo, mwingine kumbe amefika pale akanieleza siri zake zote. Mimi sijui chochote, lakini ananiambia yuko hivi, naona picha jinsi anavyofanya, na akasema yuko mlangoni. Nikasema sasa siwezi kuinuka, ningemfungulia huyu mtu ambaye yuko mlangoni, mguu haufanyi kazi. Biblia nimeshindwa sasa naona ni kama mtu unagonga mlango niende kufungua. Baadaye ghafla nguvu zikashuka kutoka utesini mpaka nyayo ya miguu. Ile hali ikaisha. Ile hali ilipoisha nikakamata Biblia cha kwanza. Sijaenda kumfungulia yule mtu. Kitu nilichofanya ni Biblia. Nikafungua ta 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 Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40. Nilipousoma ukawa vile vile. Niliruka ruka, nikacheza, nikasema huyu ni Bwana aliyesema na mimi. Sasa nisikilize. Ibada hii ya leo ikutoe mahali ulipo uende ngazi nyingine. Wangapi wananisikiliza vizuri? Sasa nisikilize. Mungu amenipa mambo matano. Kwako leo nitasema mambo matatu. Amenipa mambo mangapi? Matano. Nisikilize kwa makini. Kauli mbiu ya miaka 10 kutoka mshirika mpaka askofu mkuu mimi, tuiimbe kwa miaka 10 inayosema ni wakati wa mambo makubwa, inuka uangaze. Hebu mwambie mwenzako hivyo, mwambie hii ni kauli mbiu kwa miaka 10, tuiimbe. Inasema ni wakati wa mambo makubwa, inuka uangaze. Mungu amenipa maneno mambo mangapi? Matano. Sasa nisikilize, mambo makubwa, mambo makubwa tena magumu. Mambo makubwa daima ina kanuni zake. Ina kanuni zake. Sema amina. Sasa nataka kukupa kanuni ya kwanza na ya pili na ya tatu, alafu nitakuombea. Alafu naamini katika hilo lazima usogee. Lazima upande ngazi nyingine. Hutabaki kama ulivyosema. Amina. Wakati tunasoma hizo kanuni, fikiri mahali ulipo kiimani. Kiimani. Kijamii uko wapi? Kiuchumi uko wapi? Kielimu uko wapi? Jitathmini. Kifamilia uko wapi? Je, society inayokuzunguka inakusemaje juu yako? Wale watu ambao uko na wewe wanakuonaje? Mwaka jana nilipokuwa Israeli pale Jericho, nilipita ile njia aliyopita Zakayo. Kawa napita ile njia aliyopita Zakayo. Nikakuta pale mbele kuna mkuyu. Mkuyu ule ule aliyoupanda Zakayo. Ukisoma Luka 19 habari ya Zakayo iko hapo. Zakayo alitamani ndani ya moyo wake kumwona Mwokozi, kumwona Yesu. Zakayo sio kama wewe, hata hujafikia ngazi yake. Amesoma, ni mkurugenzi mkuu wa Jericho yote wa mambo ya kodi. Kwa leo tunasema ni watu wanaoshughulika na mambo ya VAT. Wanashughulika na mambo ya kukusanya kodi pia kwa wengine na kupiga tathmini. Alikuwa na mali, aliwadhulumu wengi, alikuwa na magorofa, alikuwa na usafiri, ana mke, ana watoto, lakini ndani yake ile nafasi ya Yesu imekaa wazi. Akawa anatamani kumwona Yesu.
Biblia ikisema ni mtoza ushuru, ni mtoza ushuru kweli kweli, tena mkuu. Lakini akasema Yesu anapita njia hii. Mwambie mwenzako, na leo atakayepita mahali hapa lazima nimwone. Wangapi wanaamini Yesu yuko mahali hapa? Akasema moyoni mwake, nimeamua kumwona huyu. Lakini ndani yake alikuwa na vikwazo vya vitu viwili. Kwanza, umbile lake, yeye mbilikimo, mfupi. Hili ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, wanadamu wamemzunguka. Yeye anaona viuno vya watu, akigeuka anaona tumbo ya mwanadamu. Maana yake ni mfupi, mbilikimo. Wangapi wameona mbilikimo? Mwambie mwenzako, mambo yako yote yaliyo mbilikimo leo yawe marefu, kwa sababu yuko mkuyu. Huyu mbilikimo alikuwa anawatega watu. Watu wanatembea, watu wanaanguka. Mbilikimo si ana usumbufu, yuko mguuni, anaishia kwenye goti huko, anakusumbua sumbua. Lakini watu ni wengi, wengine wanasema Yesu yule amepita kushoto, jamani ni yule. Mbilikimo naye anaangalia Zakayo, haoni kitu. Akasema hii biashara siwezi, hao watu wamekuwa kikwazo na huu mbilikimo wangu mimi mfupi. Bahati nzuri akaona mti mbele. Mwambie mwenzako kuna kitu kitakachokusaidia mbele yako. Wangapi leo wanasema nitoke hapa nipate marafiki wema watakao nisaidia katika maisha yangu, marafiki watakao kuzunguka. Hata Yesu alipokuja hapa duniani alitafuta 12. Hakuna awezaye mwenyewe kutenda jambo lolote. Lazima unahitaji timu ya kukusaidia ili kufika mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa leo mambo nitakayokuambia iwe mkuyu wako ikusaidie kutimiza ndoto zako. Yule mbilikimo alipoona anakwazwa na hao wanadamu, kapiga mbio kwenda mbele, kakimbia tututu kututu kututu kututu. Alipofika sijui alipanda pandaje, kashika kashika, maana ule mkuyu ulikuwa mkubwa mpaka leo upo. Na mimi nilitaka kuupanda kama Zakayo, wakanizuia, maana imewekwa waya unazunguka na vyuma, maana wengi wakipanda pale hawataki kushuka. Wanasema dunia yote naiangalia chini, shetani yuko chini ya miguu yangu. Mtu akipanda kule hataki kushuka. Yeye alipopanda juu ya wale wote wanaomdharau. Mwambie mwenzako, wewe leo unaniona niko chini, we subiri kesho yangu. Leo unaniangalia ni mbilikimo, mbilikimo wa uchumi, mbilikimo wa afya, mbilikimo wa elimu, lakini kesho yangu utaniangalia juu ya mti, sio mbilikimo tena. Hebu punga mkono wako. Wangapi wako tayari? Wako tayari kuinuka mahali walipo ili dunia iwaangalie yuko juu ya yote. Amen. Ni wakati wa mambo makubwa, sio mambo madogo, mambo makubwa. Wangapi wanaamini mambo makubwa yanaweza kufanyika? Askofu jimbo la Geita, imba mambo makubwa mpaka miaka 10, alafu tuone hayo mambo. Mimi nimeshayaona kote nilikopita. Mchungaji, weka bando hapo, ni wakati wa mambo makubwa, inuka, weka umu, ili kila atakayeingia aone hilo. Tanzania yote ijae mabango yanayosema ni wakati wa mambo makubwa, inuka na uangaze. Sema amen. Nikirudi mchungaji, nione pale umeweka nani, ni wakati wa mambo makubwa, kwa herufi kubwa kabisa, alafu bandika ibaki hapo. Zingine tengenezeni frame kabisa, muiweke. Baada ya mambo makubwa, baada ya miaka 10 tuone Mungu wetu ni mwaminifu kufanya mambo makubwa juu yetu. Mimi naamini hivyo katika Yesu Kristo. Hajaniaibisha na miaka 40 kwenye uchungaji, lakini hajaniaibisha hata siku moja. Napokea hayo mambo makubwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hebu tusome Waebrania. Fungua kitabu cha Waebrania.
Kitabu cha Waebrania nimalize. Mambo makubwa hayawezi kutokea hivi. Waebrania 33:3 soma. Anasema niite. Pale kuna sehemu watu wawili, pande mbili, kuna upande wa Mungu na upande wa mwanadamu. Upande wa mwanadamu anafanya jambo moja, upande wa Mungu anafanya mambo matatu. Hebu wote tuseme Yeremia 33 mstari wa 3. Tuseme kwa vinywa vyetu Yeremia 33 mstari wa 3.
Yeremia mstari wa 3.
Niite nami nitaitika.
Niite nami nitaitika.
Nani anayeitika?
Mungu.
Mungu. Upande wako anataka ufanye nini?
Uite.
Niite. Niite ni prayer, ni maombi. Alafu yeye hataitika tu bure, anasema nitakuonyesha. Hebu sema nitakuonyesha. Lakini mpaka we ulipe gharama ya kwanza. Gharama hiyo ni maombi. Na maombi si jambo rahisi. Nashukuru hapa mchungaji anatangaza maombi, maombi, sijui kesho semina hapa wana maombi mahali watu wamepanga. Mwambie mwenzako kwa jina la Yesu Kristo, kiwango chako cha maombi, cha muda wako wa maombi upande kuanzia sasa.
Jina la Yesu Kristo, kiwango chako cha maombi, cha muda wako wa maombi upange kuanzia sasa.
Wewe, sisi, mimi na wewe. Hiyo ndio sharti la kwanza ili mambo makubwa yatokee duniani kote. Anza kusoma Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Hakuna mahali ambapo Mungu amefanya mambo makubwa bila maombi. Fuatilia. Mambo mengi yameandikwa kuhusu maombi. Hapo Yeremia anaambiwa niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa, sio mambo madogo. Mwambie mwenzako nimekataa mambo madogo kuanzia sasa.
Kataa mambo madogo kuanzia sasa.
Kuanzia sasa tukatae mambo lakini sharti tulipe gharama ya maombi.
madogo,
Muda wetu wa maombi upande. Askofu anayeitwa Petro alishindwa maombi. Maombi si jambo rahisi. Nilipokuwa bustani ya Gethsemane, nilitembea ile hatua aliyoitembea Yesu mpaka alipoacha kina Petro na wana wawili wa Zebedayo. Yeye akatembea hatua ya kutupa jiwe, akakaa kifudifudi akiwaambia, ombeni pamoja nami ili ninyi msiingie majaribuni. Yule anayenisaliti amekaribia. Nisikilize, kuanzia mwaka kesho, sema mwaka kesho. Mchungaji, Bishop, maombi yabadilike yawe maombi ya kimkakati PAG nchi nzima. Alafu tuone Mungu atafanya nini. Hebu wote tuseme maombi ya kimkakati. Maombi ya kutoka local church assembly mpaka wilaya mpaka jimbo mpaka taifa. Hebu tutimize kipengele hiki, sharti hili na kanuni hii ya kwanza ya maombi. Watu wote wasioomba hawawezi Mungu kufanya mambo makubwa katikati yao. Wakati ulipotangazwa Wayahudi kuuawa wote, alisimama mwanamke mmoja anayeitwa Esther. Alitumia nguvu ya maombi, hakutumia nguvu ya silaha, hakutumia chochote. Akamwambia, hey, Mordekai, unasikia mjomba, waambie Wayahudi walio Shushani wote waombe pamoja nami siku 3 bila kula wala kunywa, na mimi na wajakazi wangu tulio ndani tutaomba siku 3 bila kunywa na bila kula. Akasema baada ya hapo nitaingia kwa rais kinyume cha sheria. Wangapi wako tayari kufanya mambo kinyume kabisa na utaratibu wa kibinadamu? Lipeni kwanza roho ya maombi iwe juu yako, nguvu ya maombi ikuingie. Petro alishindwa. Petro aliposhindwa kuomba, Yesu alirudi mara ngapi kwake? Mwambie, hebu muonyeshe mwenzako, mwambie mara 3. Mwambie Yesu amekuja kwako mara ngapi? Mwambie kiwango chako cha maombi kinatimiza muda wa Bwana Yesu. Yesu alikwenda kwa Petro mara 3. Anamwambia Petro, umeshindwa kuomba pamoja nami. Mara ya kwanza anamkuta analala. Na yeye ni askofu. Unajua nikisema mtume watu hawaelewi. Ngoja nitaje, ni askofu tena wa kimataifa. Ni askofu mkuu wa dunia nzima.
Mimi ni wa Tanzania, yeye ni wa dunia nzima. Si hamjui Petro alikuwa top, maana alichaguliwa na Yesu. Wale watu walikuwa wa ulimwengu, japo wako mashariki ya kati. Alishindwa kuomba mara tatu. Hebu mwambie mwenzako umeshindwa mara ngapi? Kama askofu ameshindwa mara tatu, wewe umeshindwa mara ngapi? Alafu wewe ni mshirika, umeshindwa mara ngapi? Maombi si jambo rahisi. Maombi ni jambo gumu. Hebu weka mkono wako mmoja hivi, alafu mwingine weka juu ya moyo wako, alafu funga macho yako. Sema, E Bwana Yesu, hili ni neno lako. Naomba upako wa maombi, nguvu za maombi zinishukie kuanzia leo. Maana bila maombi siwezi kupenya. Bila maombi huwezi kufanya chochote wewe. Huwezi kunionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Nisaidie, kwa sababu sharti la kwanza la mambo makubwa kutokea ni nguvu ya maombi. Nipe nguvu ya maombi kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu tuchukue dakika mbili za kutafakari. Chukua dakika mbili za kutafakari. Inamisha kichwa chako. Roho ya maombi iko kiwango gani juu yako? Nguvu za maombi ziko kiwango gani katika maisha yako ya kiroho? Hebu jihoji, jiulize, unafunga mara ngapi? Na ukienda kuomba, nguvu zinapungua au maombi kwako ni furaha? Hata mchungaji akisema tuombe, ile hamasa iliyo ndani ya moyo wako ikoje? Unapenda kuomba mwenyewe au mpaka ushurutishwe? Na huwa unafunga mara ngapi kwa wiki? Unafunga mara ngapi kwa mwezi? Unafunga mara ngapi kwa mwaka? PAG Tanzania imeweka utaratibu nchi nzima, utaratibu ambao umepuuzwa na washirika wengi na viongozi wengi. Siku ya Ijumaa ni siku ya kufunga kwa wa PAG nchi nzima. Utaratibu huu nilipozunguka nchi nzima umepuuzwa. Je, wewe unafanya hivyo? Maana yake kama mara moja Ijumaa utafunga, unafunga mara 4 kwa mwezi. We kwa mwezi unafunga mara ngapi? Tukianza ya mkakati, lazima ufunge mara 2 kwa wiki ili kuongeza nguvu zaidi. Tuache maombi yale ya kawaida. Nguvu ya maombi ni iko kiasi gani ndani ya moyo wako? Mara nyingi umetoa udhuru, una vidonda vya tumbo. Yuko Yesu aponyaye mwili wa mwanadamu mahali hapa. Kila wakati unasema niko busy. Kila wakati unasema mimi afya yangu sio njema. Lakini yupo Yesu anayekuona mahali hapa. Hebu tafakari. Alafu hebu tafakari kuanzia watu watatu mpaka watano, wale ambao unawajua ya kwamba ndani ya mioyo yao hawana nguvu za maombi, wanakwepa maombi, ni wanyonge kwenye maombi. Hebu jiulize jambo hilo. Siku hizi kesha inawekwa, wanakuja kanisani, halafu wanashangilia, wanashangilia, ni kuimba kuanzia saa 4 usiku mpaka asubuhi. Hawana muda mrefu wa kuomba. Yesu anamwambia Petro, umeshindwa kuomba pamoja nami hata lisali moja? Baadaye mwisho mara tatu akamwambia, yule anayenisaliti amekaribia, inuka twende zetu. Petro alitenda jambo la ajabu ambalo ni kinyume na yeyote ambaye hana roho ya maombi, hana nguvu za maombi ndani yake, hamwombi Mungu katika kiwango kinachotakiwa, huwa anashambuliwa na dhambi nyingi. Unaanguka, una tamaa, unasema uongo, unasengenya. Maisha yako hayafai mbele za Bwana. Kinachotuwezesha tushinde haya yote ni maombi. Bila maombi huwezi kushinda. Hebu leo nguvu ya maombi ishuke juu yako maradufu. Na Yesu alipoenda pale bustani ya Gethsemane, alienda kwa maombi ya kimkakati. Hakuenda na ile normal prayer tena. Aliangalia akasema, Sasa nautoa uhai wangu msalabani kwa ajili ya wenye dhambi na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Akatazama mbinguni akasema, Baba, kazi wewe ulionipa nimemaliza sasa. Niko hapa Bwana, nitie nguvu, ikiwezekana basi hata kikombe hiki kiniepuke. Mungu akasema hapana. Yesu akasema mapenzi yako Baba yatimizwe. Ukitaka kufanya mambo makubwa lazima ubadilishe hata staili ya maombi. Staili ya maombi iwe kwenye staili ya kimkakati. Hapo tunaweza kufanya mambo makubwa. Hebu ombea waweke mbele za Bwana ambao unawaona katika maisha yao, maana tunawana, tunasaidiana. Chuma unyoa chuma. Sema jina la huyo bila kutoa sauti ndani ya moyo wako, maana Yesu yuko mahali hapa, anatuona wote. Haleluya. Wakati umekuwa hivyo, nitamuuliza mchungaji Wafalme mlango ule wa 2 mstari wa 9. Atasoma mchungaji wa mahali hapa. Fungua kitabu kile cha Wafalme wakati umeinamisha kichwa, alafu nitakwambia iinuka baada ya hapo. Wafalme wa pili mstari ule wa 9, anza 9, 10, 11, kanuni za mambo makubwa kutokea. Mlango wa pili, Wafalme wa pili mstari wa 9. Wafalme wa pili mlango wa 2 mstari wa 9.
Amen.
Hata ikawa habari za Elisha na Eliya.
Amen. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Akasema,
kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
11.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi. Akasimama katika ukingo wa Yordan. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika.
Asante. Alipoyapiga maji yakagawanyika. Wakati umeinamisha kichwa, sema Bwana Yesu, asante, asante kwa neno lako la uzima, na amini umenipaka tena nguvu ya maombi ndani yangu, maombi ya pamoja, maombi ya kikundi na maombi yangu binafsi.
Bwana Yesu,
Kuanzia sasa nitachukua hatua. Asante Bwana kwa kuwa umenipa haya. Sema amen. Hebu simameni wote mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante Bwana kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa unatupenda Bwana. Naomba ukae, ukae, ukae ili nifikie mahali nakotaka. Kila jambo Gumu lina masharti yake. Mungu akitaka kufanya mambo makubwa juu ya maisha ya mtu katika maisha yake ya kiroho, lazima atumie maombi. Sharti la kwanza au kanuni ya kwanza ni maombi. Angalia habari ya Eliya na Elisha. Jambo gumu aliomba Elisha kwa Eliya, lakini hebu wote semeni lakini. Mnakumbuka wakati Eliya anamwambia Elisha, wewe umeomba jambo gumu, lakini hajamwambia haiwezekani, lakini akasema umeomba jambo gumu, lakini. Lakini maana yake ni nini? Lakini maana yake ni kwamba Elisha anatakiwa atimize masharti fulani ili jambo lile gumu na kubwa aliloliomba litokee. Akampa masharti, lakini ukiniona wakati naondoka. Unafikiri hili ni sharti dogo? Maana yake Elisha alichukua nafasi ya kuwa na Eliya mahali popote. Akiwa bafuni Elisha yupo, akiwa kitandani Elisha yupo, amepanda ndege anaenda Nairobi, Elisha haendi, lakini anaingia gharama. Yeye amelala, Elisha halali. Kila wakati yuko na Eliya ili amwone tu wakati anaondolewa, ili apate aliloliomba, lile vazi na nguvu iliyo juu ya Eliya ili iwe juu ya Elisha. Lile ilikuwa jambo gumu na kubwa, lakini Elisha alitimiza masharti. Wangapi wanasema Elisha ametimiza masharti? Hebu mwambie mwenzako, wewe utaweza masharti? Wakati wa kwenda kuchukuliwa, kitu gani kilitokea? Gari la moto, farasi la moto, alafu kisulisuli. Unajua ni nini? Ukimulikwa na mwanga mkali, macho yanashindwa kuona. Inabidi ufunge macho. Lakini Elisha alikaza tu macho hata kama anamulikwa. Haya, kivutivuti, kisulisuli pamoja na fumbi na mawe na mchanga, Elisha amekaza nini? Macho. Hebu mwambie mwenzako, wewe utafunga macho au utakaza macho unaangalia pamoja na mwanga mkali, pamoja na vumbi, pamoja na michanga? Ilikuwa sharti gumu, lakini mwanaume Elisha alitimiza lile sharti. Wakati anapaa anaondoka, alikuwa anamona fashi likadondoka, akalichukua, akafanya sawa sawa mambo makubwa hata zaidi ya Elisha. Wangapi wako tayari kutimiza hayo masharti? Sharti la kwanza ni maombi. Sharti la pili ni umoja, unity. Bila umoja hatutaweza. Biblia nzima imejaa habari za umoja. Zangoje nikwambie habari za umoja. Wakati Yesu anaondoka, akamwambia Baba, nimemaliza kazi, sasa mimi ninaondoka. Nimemaliza kazi ulioniita. Hawa ambao wako mbele yangu ninawaombea. Washirika wa hapa, nakupa homework. Nenda kasome sura yote, sura nzima ya kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura yote ya 17 imejaa habari za maombi ya Yesu kuliombea eklesia. Hebu sema eklesia. Mwambie eklesia ni mimi. Hiyo ni lugha ya Kigiriki, kanisa lisiloonekana. Kwa leo lituombea umoja, leo umoja haupo. Utakuta umoja katikati ya Mkristo na Mkristo, katikati ya mke na bwana, katikati ya wanakwaya, katikati ya kikundi cha watu. Umoja. Umoja ni nini? Umoja kule faraka, fitina, usushi, masengenyo na ugomvi na takataka za kila namna. Mchungaji, hata siku moja nafikiri hujamtenga mshirika hapa kwa ajili ya faraka, usengenya. Umeshamwambia usengenya huyu tunakurudia chini ya marudio au amewaza. Yaani umoja ni kitu cha pekee katika kanisa. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Yohana 17. Hilo ndilo ombi la Bwana Yesu. Mchungaji, hebu njoo hapa. Mchungaji, njoo hapa. Niko kwenye la pili, inaitwa umoja. Umoja kwenye kamusi ni tofauti ya vitu viwili. Hivi wewe mchungaji, ukiambiwa sasa unakufa kesho, mimi sijasema utakufa, Utaishi mpaka makusudi ya Mungu. Baadaye useme askofu aliniambia nitakufa, alafu ukadedi kweli, alafu ukasema utaishi. Natoa mfano. Ukiambia unaondoka, unaacha kanisa hili, unaacha na mke wako, unaacha na watoto wako, alafu wanakwambia baba, hatutakuona uso tena, wanalia. Alafu mke wako yuko hapo, unamwambia bahi, mimi naondoka, kanisa lote unaniambia naondoka, hamtaniona uso tena. Wakikwambia chagua neno moja utuombee, ungewaombea nini? Ungemwombea nini mke wako? Kanisa, mke wako? Usiliende kwa lile la Yesu. Wewe ungewaombea nini? Kwa sababu hawatakuona tena, ndio mnaagana, lakini ile prayer itafanya mambo mengi katika maisha yao. Ungewaombea nini? Wewe ungewaombea Bwana wabariki hawa, neema iwe juu yenu, mfanikiwe, musome, mwe na magari, mwende Marekani. Wewe ungeomba nini? Hebu sema kile unachoona. Haya, rudi sasa, hiyo imetosha, huo mtihani umetosha. Hapa nataka ulidake neno hili. Yesu anaondoka. Anaondoka, anawaombea wapendao, wale ambao wako kifuani mwake, wale ambao yeye mwenyewe amemwaga damu. Aliwaombea jambo moja tu, aliwaombea unity only, aliwaombea umoja tu. Hebu simameni, mpigieni Bwana makofi. Hebu pigeni kelele, sema aliwaombea umoja.
Ya umoja.
Piga kelele, sema aliwaombea umoja.
Ombea umoja.
Geukie mwenzako, mwambie bila mimi we hutafika. Lazima tushirikiane. Mwili ni moja, viungo ni vingi. Sema amina. Mwambie mwenzako kila kiungo kina heshima yake. Alafu viungo havigombani, havisengenyani, havisemani. Hebu muulize, mwambie una viungo vingapi? Nani anajua viungo vyake idadi? Usiseme vingi, una vingapi wewe? Yaani unabeba viungo, vitu unavibeba mwenyewe hata hujui ni vingapi. Haya, kaeni. Ni hayo ndio maajabu ya Mungu. Hata Askofu Bayo hajui. Hebu askofu njoo hapa. Hebu muangalieni alivyo. Mnamwona huyu mwanadamu? Huyu mwanadamu ni kanisa la, mnaita kanisa gani siku hizi hapa milima? Yerusalemu hapa eh? Sio la kwake. Mlima wa utukufu wa Bwana unashuka. Ni mlima wa utukufu eh? Utukufu unakaa kwenye unity. Utukufu unakaa kwenye umoja. Niwasomee? Haya, hebu simameni niwasomee. Hakuna kukaa kaa hapa, sio unakaa, tuko kazini hapa. Sio ukikaa una hema hapo. Unasimama unakaa, ndio staili hiyo ya mambo makubwa. Sema amina. Mlima wa nini? Yohana 17:22 soma. Anasemaje? Anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Utukufu, hebu sema utukufu unakaa kwenye umoja. Maana yake kama hakuna umoja, hata jina hilo litakuwa mchungaji amesema hivi, maana yake bure. Hajaniambia bure, lakini alipofanya hivi nikatafsiri tu mwenyewe. Yaani bure. Mkitaka kuwa na utukufu hapa, utukufu wa Mungu ushuke, watu wajazwe roho, mapepo yatoke, wagonjwa waponywe, Watu waokoke. Mnatakiwa kila mmoja awe na connection na mwenzake, muunganiko wa umoja. Hebu soma mchungaji, inasemaje pale? Au mimi nilikosea?
Inasema nami Yohana 17 mstari wa 22.
Yohana ngapi? 22. Nami
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ehe kama sisi.
Tulivyo umoja.
Alafu soma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12. Hii Wakorintho wa kwanza 12 mkisoma yote inaongea habari ya mwili. Hebu simama hapa.
Nianze mstari wa ngapi?
12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 yote inaongea habari za nini?
Nianze umoja, mwili.
Habari ya mwili.
Ndio.
Maana yake huu mwili. Hebu Bishop, umeacha kiungo chochote nyumbani?
Mke wake.
Hata kwa kusahau tu.
Kwa kweli ni mwili moja ya mke wangu nimeacha nyumbani, lakini kiungo
Usiingize habari ya mwanamke hapo. Mimi naongea habari ya mwili wako. Maana pua ni moja, mdomo ni moja. Si ndio? Aya, umeacha kiungo chochote?
sijaacha chochote.
Alafu hii viungo vyako vyote kama ilivyo, kuna kiungo tangu uzaliwe na ukawa mchungaji na mpaka sasa, kuna kiungo kimoja kimegombana na kingine.
Fahamu ni kwamba kila siku zinatunzana.
Vimegombana wewe.
Hapana, havijagombana.
Yo, kama kuna viungo vinasemana, vinadharauliana, havisaidiani, havitunzani, hebu niambie.
Kuna siku meno yaling'ata ulimi, lakini
Kwa bahati mbaya
sio
hata sahani, hata kikombe kwenye nani vinagongana, lakini havigombani. Vimegongana tu kidogo. Vinachukiana,
hapana.
vinasengenyana.
Hamna.
Wakati ulimi ulipong'atwa na meno, si ulimi, kazi ya meno ni nini? Kutafuna.
Kuleta chakula.
Ila ule ulimi ulikosa mstari wake ukaingia.
Lakini
Mwambie mwenzako kaa kwenye laini sawa sawa. Ili tutunze umoja kwenye kanisa. Mwambie ili tutunze umoja kwenye kanisa.
umoja kwenye
Kila mmoja akae kwenye nafasi yake.
kila mmoja akae kwenye nafasi yake.
Maana yake hapo ulimi ulienda sehemu ya mahindi ya kuchoma ili utafune. Sasa meno itafanyaje? Meno ilikuwa haijakuzaa, maana kazi yako ni hivi. Lakini hakuna mwili wote. Mwili wako ukiumia kiungo kingine chochote, viungo vyote vinahuzunika. Viungo vyote vinaenda kutoa msaada. Mguu ukichomwa na mwiba, utaona mkono umeshafika, macho yanaangalia. Mwambie mwenzako tutunzane. Hebu naenda pale kasome huo mstari nitakao kuambia. Bishop, baki hapo wewe. Mchungaji tu arudi. Na nyie simameni. Na watu hawakai. Wangapi wananipenda? Sharti la kwanza, sema maombi. Sema sharti la pili ni umoja.
La pili ni umoja.
Ni nini? Ili mambo makubwa yatokee, tukisema wote tufanye kitu na wote tunafanya kwa pamoja. Tukisema wote tuombe, wote tunaomba. Tukisema wote tunakemea ibilisi, wote tunakemea.
Amen.
Tukisema wote tunatoa, wote tunatoa hela zetu. Sema haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Semeni maneno haya: anayetutenganisha ashindwe.
Anayetutenganisha ashindwe.
Rudie tena, anayetutenganisha ashindwe.
Anayetutenganisha ashindwe.
Rudie tena.
Anayetutenganisha ashindwe.
Haya, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 25. 25 soma, 25, 25. Mstari wa 25,
Mstari wa 25 unasema hivi: ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
ili kusiwe nani? Bali viungo, kila kiungo.
Kila kiungo na
Kila kiungo na mwenzie.
hebu nawauliza wana mkutano, kiungo chako kiko wapi? Kiko wapi kiungo chako hapa kanisani? Kiko wapi?
Jirani.
Eh? Kiko wapi kiungo? Mgeukie. Mwambie unitunze. Mwambie tutunzane.
Tutunzane.
Maana wewe ni kiungo changu.
Manake wewe ni kiungo changu.
Sasa unaonaje mimi askofu wa taifa nasema jamani makanisa liende hivi, liende hivi, alafu huyu wa jimbo hapo anaguna hapo. Askofu wa jimbo amesema nini? Askofu wa taifa kwani ni nani? Mimi namtegemea tu Yesu. Na wewe una umoja na Yesu usiyemwona, wakati umeshindwa kuniheshimu mimi ambaye niko jirani na wewe. Kila mmoja amtunze mwenzake. Hebu rudia bwana, vitunzane.
Ili kusiwe vitunzane.
Ehe. Rudia tena.
Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Mstari wa 27, basi ninyi
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
na viungo kila kimoja peke yake. Mwambie mimi ni peke yangu,
Mimi peke yangu,
lakini nakutunza wewe.
lakini nakutunza wewe.
Wangapi wanapenda tuwe na umoja wa kweli kwenye kanisa?
Haleluya.
Umoja wa?
Kwa kweli.
Lakini unaonaje watu wanaotutenganisha hawapo?
Wapo.
Wanaoleta chokochoko. Mwambie mwenzako kuanzia leo chokochoko ikome kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo chokochoko ikome kwa jina la Yesu.
Maana viungo vya mwili havigombani.
Maana viungo vya mwili havigombani.
Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
Sisi ni viungo katika mwili.
Kwa nini tunakwaruzana?
Kwa nini tunakwaruzana?
Kwa nini unanichukia?
Kwa nini unanichukia?
Wangapi wamenichukia? Naona ananyoosha mmoja pale. Watu wanafikiri tu mimi nasemaga mambo mazuri, tunageuzaga ubao. Wangapi wananipenda? Wangapi anampenda mtu wa jirani? Hapa hebu inamisha kichwa. Hebu inamisha kichwa. Haya, hebu omba kitu kimoja. Unataka umtunze mwenzako kwenye nini? Inamisha kichwa, mbona unaniangalia? Unataka kumtunza kwenye nini? Viungo vitunzane. Unamtunza, unampelekea hela, namnunulia gauni au shati au tai au viatu. Unafanyaje? Unamtunza kwenye nini? Mwambie Mungu nisaidie. Hili ni jambo kubwa, maana mwili unastahili, mwili unastahili kuwa na viungo vingi. Hakuna mwili mwenye kiungo kimoja. Sisi ni Wakristo. Niko na wenzangu, niko na wenzangu. Bwana unisaidie kudumisha, kuhifadhi umoja wa roho na wa kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Sema ili mambo makubwa yatokee. Rudia tena, ili mambo makubwa yatokee, nguvu ya maombi iongezeke na nguvu ya umoja iongezeke. Amen. Sema amen. Huu mwili si kiungo ki. Mimi najua kama mngekuwa mnampokea askofu wa jimbo alafu ni mkono tu unakuja. Eti wewe ungempokea hapo mkono tu mmoja. Alafu unasema huyu ni askofu wa jimbo John, alafu ni mkono au kakichwa tu, ina macho ina, lakini kakichwa kutu kutu. Mtapokea ninyi wa Kristo? Wangapi wanasema hatutampokea huyo? Hebu nyosha mkono kama kweli yule mnampenda na mmempokea, kwa sababu mwili wote umekuja paa. Ukienda mwenyewe mbinguni kucho kwa Yesu kucho, Yesu anakukanyaga huko, kwa sababu unaenda mwenyewe. Tunaenda kwa pamoja, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, tunaunganika pamoja ili Yesu atupokee pale mawinguni. Sema amina. Mimi natangaza hivi, wokovu hutaweza mwenyewe.
Bila msaada wa viungo vingine. Huwezi kusema naabudu tu nyumbani, mimi sitaki kuwa na dhehebu lolote, mchungaji simtaki, mzee wa kanisa simtaki yeyote, mimi ni mwanamke tu, niko nyumbani na sali na Yesu wangu naona mbingu. Ukishaona huyo ni mwehu. Hebu tukae. Mwisho. Mwisho. Nalinda dakika zangu hapo mwisho. Semeni utii. Kiwango cha utii kikipungua, hakuna jambo kubwa litakalotokea. Kiwango cha utii kikipungua katika kanisa, hakuna jambo lolote kubwa litakalotokea. Tumetoka kwenye prayer tukaenda kwenye unity. Sasa tuko kwenye jambo la tatu ambalo linaitwa nini? Obedience. Ikishapungua kwenye society yoyote, kwenye kampuni yoyote, kwenye kanisa lolote. Na utii ni jambo la muhimu sana. Katika kitabu nani ile ya kamusi ya Kiswahili kuna neno utii. Inasema hivi, fanya ulivyoamriwa. Neno utii kwenye kamusi ya Kiswahili, fanya kama ulivyo. Alafu inasema tii amri. Inasema fuata amri. Fuata amri. Mnanisikia kanisa? Pungeni mkono. Sasa ngoja leo kitu hapa nachofanya ni moja, kuinua kiwango cha maombi yako, uwezo ule uongezeke. Wangapi wanaamini imeshaanza kutokea? Alafu kiwango cha umoja, kama kuna vitu vinakutenga, kiwango ile unity aliyotuombea Yesu, na ndicho nitakacho kuombea leo. Alafu nitakuombea roho ya utii ambayo imepoa iongezeke. Utii ni fuata maelekezo, tii kama ulivyoamriwa. Hebu tusome kitabu cha Yakobo. Fungua kitabu cha Yakobo. Utii ni uwajibikaji wa kufanya jambo fulani, accountability. Kitabu cha Yakobo 3:3, 3:3, soma 3:3. Turudisha leo lijamu. Kama ulitoa lijamu au yoki kwenye shingo, rudisha. Lijamu ni chombo cha kumtii Bwana, bwana wako, bosi wako.
Yakobo
Utii. Yakobo 3:3 anasema angalia. Hebu wote tuseme angalia. Angalia, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Hivi twaugeuza mwili wote, ili twaugeuza hivi, sema hivi, twaugeuza mwili wao wote. Hebu sema lijamu. Lijamu ni nini? Lijamu ni kamba inayofungwa kwenye kinywa cha farasi ili yule farasi afuate anavyotaka bwana wake, anavyotaka yule bosi. Na kwenye Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu naye shetani atawakimbia. Nisikilizeni kwa makini. Roho ya utii ikipungua, ile roho ya nidhamu pia inashuka, roho ya unyenyekevu inashuka. Sasa nisikilizeni, utii umesemwa sehemu nyingi. Mtii Mungu, watiini viongozi wenu wanaowaongoza, watiini viongozi wa serikali, wale mahouse girl na nani wale wafanyakazi watii bwana zao, mke amtii mume. Imeelezwa sehemu nyingi za utii kwenye Biblia. Hebu niwaulize, kama neno kutii ni kutoa amri kwa mwenzako. Sasa kuna makundi mawili. Amesema tii viongozi. Kuna kiongozi alafu kuna washirika. Kuna mchungaji na washirika. Nani anayempa maelekezo mwingine? Ni kundi au ni kiongozi anatoa maelekezo kwa kundi? Au kundi linatoa maelekezo kwa kiongozi? Hebu mnijibu. Kiongozi anatoa maelekezo kwa Akitoa maelekezo, kinachotakiwa kwa yule mtu ni nini? Ni utii. Bila unyenyekevu, bila nidhamu, bila utii, huwezi kufanya kile ulichoelekezwa. Tuko pamoja? Haya, mna familia, yuko baba, yuko mama, yuko na watoto. Je, watoto na wazazi, ni nani anayepewa amri mwenzake? Nani anayetoa amri kwa mwenzake? Wazazi. Sio watoto, mama wanakuambia. Kweli? Leo katika kanisa na duniani kote kuna roho ya kushuka nidhamu na utii na unyenyekevu ndani ya wengi. Na hicho ndicho ninachoshughulika nacho. Kiwango cha utii kiongezeke kanisani, kwa sababu kuna Wakristo. Wewe unaweza kukaa mchungaji na kamati yako ya kanisa, mkafanya maamuzi na kila kitu, alafu ukaja kutangaza, vidole vya washirika viko juu, vinahoji. Kwa nini mchungaji anasema tununue spika na huko hatuoni sisi tuna njaa? Haoni kwamba sisi hatuwezi kufanya hili na hili? Anatuambia sijui tufanye nini, sisi hatuwezi. Anatuambia tufunge, wakati ndio tumevuna, tunataka kula na kunywa. Wananyosha vidole, wanahoji maamuzi ya kamati. Kamati ya jimbo inakaa inapitisha kila kitu, ikitawanywa kwa wachungaji kama wewe hapa, vidole viko juu, unahoji yale maamuzi. Kina mama wa jimbo mnaweza kukaa mkasema wamama katika wilaya wafanye 1 2 3, kwenye jimbo wafanye 1 2 3, wamama wote. Baadhi wanakuja, kwanza wewe mama usituendeshe endeshe hivyo, sisi utujui, sisi tuna uwezo, utusikilize sisi, utusikilize sisi. Kundi lilimwambia Haruni, Musa yuko mlimani kule, sasa Haruni yuko pale anasema tumwabudu Mungu, tumsubiri Musa kule atarudi, na ameniambia baada ya siku chache atarudi. Wanamwambia sisi tumechoka. Musa huko sijui kilichomkamata, labda nyani amemtafuna, labda ni mgonjwa, labda ameenda hospitalini, tutengenezee ndama tuabudu, hatuwezi kumsubiri nani? Haruni alikubali au hajakubali? Haya, wakati Elia Sauli anaambiwa nenda kawaue Waamaleki wote na mfalme Agagi wote. Alisikiliza wafuasi au alikataa? Aliwasikia? Sasa sikilizeni, sikilizeni. Mkiona hao wamekaa hivi, wana mamlaka fulani ya kutoa maelekezo kwenu. Hao walioko hapa ndio mambo yaende. Na juu yetu sisi tuna Mungu aliye mkuu. Hatumwambii Mungu fanya hili na uache hili. Mungu ndio anayetuamuru sisi. Semeni amina. Hebu nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, nipe roho ya unyenyekevu, ya utii, ya kusikiliza kutoka kwa viongozi wanaotuongoza. Tuko tayari kutii neno lako na kukuheshimu wewe. Lakini si hivyo tu, tutawatii viongozi wetu wa kiroho na wa kimwili. Tupe neema hiyo katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Hebu tusimame, tunaenda kusoma Isaya 1:19. Isaya 1:19. Isaya 1:19. Faida ya kutii. Biblia inasema Isaya 1:10 ngapi? Isaya 1, mchungaji soma, umeshafika? Isaya 1, kama mkitii, kama mkikubali na kutii.
Amen. Kama mkikubali.
Hebu sema kama mkikubali. Rudia tena, kama mkikubali. Ehe.
Na kutii.
Sema na kutii.
Mtakula mema ya nchi.
Mtakula? Wangapi wanapenda kula mema ya nchi? Ya hapa hapa. Sio ya kule.
Mema ya nchi.
Hapa. Sio ya mbinguni. Kanisa zuri, afya nzuri, kuku wazuri, mayai, ndege, bajaji, gari, elimu nzuri. Hebu sema elimu nzuri. Sema elimu nzuri. Ufahamu mzuri. Fikira nzuri. Sema amina. Sema amen. Mwanadamu semegawanyika sehemu mbili.
Akili ya kufikiri mambo mazuri na elimu nzuri kwenye akili. Hapa moyoni Yesu amejaa na Roho Mtakatifu. Alafu kwenye mfuko mshiko. Fanya hivi. Wangapi hawataki hela? Si mnataka? Hebu inua mkono, sema kazi ya mikono yangu ibarikiwe. Shughuli zangu zibarikiwe.
Shughuli zangu zibarikiwe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Hebu inua kichwa chako. Ukitii utakula mema ya nchi. Hebu inua kichwa, inamisha kichwa chako. Ukitii utakula mema ya nchi. Nataka kusema jambo moja hapo. Wale ambao wanasoma, ambao wako mahali hapa, inua mkono wako. Nikuombee ili ufanikiwe ule mema ya nchi. Maana yake elimu bora, usiwe unafeli darasani, upate maksi nzuri, unasoma kama ni chekechea mpaka chuo kikuu. Inua mkono. Inamisha macho yako. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, E Bwana, unikumbuke katika kusoma, uchukue elimu yangu na iwe mikononi mwako. Na kwa sababu mimi niko mikononi mwako, nitatembea na elimu hiyo. Fungua akili zangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wangapi wanapenda kufanikiwa katika mioyo yao? Nataka kuombea vipawa na karama. Kuna watu hapa vipawa vyao vimeshuka. Mungu anataka kutumia kwa karama ile iliyo ndani yako ili ifanye kazi, utende kazi katikati ya kanisa na wengine. Kama unahitaji hilo, inua mkono wako. Nikuombee vipawa na karama katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ulimwambia Timotheo ichochee na kuitumia karama ile iliyomo ndani yake. Na mimi niko mbele yako, nimesimama kama vile alivyosimama Timotheo. Nina karama ndani yangu, kipawa ndani yangu, kwa kuwekewa mikono na wachungaji na viongozi wangu. Niguse tena kwa jina la Yesu, kile kipawa kilicho ndani yangu kiibuke kuanzia sasa, ili nikitumie katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mambo makubwa yanataka utii ili ule mema ya nchi. Weka mkono wako mfukoni. Wengine hata hawana mfuko. Naombea uchumi. Naombea uchumi. Uchumi wako uongezeke. Na kila nilipofanya hivi watu walibadilika. Hapa hatuchezi wala hatutani, ninafanya yale ambayo Roho ananiongoza. Weka mkono mfukoni. Umeshaweka mkono? Aya, chukua kile unachotaka kutoa kama sadaka uikamate. Naombea uchumi. Naombea uchumi. Naombea pesa zako, usiwe omba omba. Ukipita watu wasaidie wajane, yatima. Uwe na uwezo kama una biashara sokoni, kama ni mjasiriamali, kama uko ofisini, unafanya shughuli, unafanya kazi zako. Yesu yuko mahali hapa kushughulika na uchumi wetu. Uchumi wetu. Mwanafunzi mwingine uko chuo, shuleni huko ada imeshindikana kwa sababu wazazi hawana, na unafukuzwa chuoni, shuleni, unakata tamaa. Chukua kile ambacho Mungu anataka ufanye. Na weka nani hapo? Na mimi nimeshika. Tunaombea uchumi sasa hivi. Ameshaweka. Weka kile cha sadaka. Na mimi nimeshika. Hapo tunaenda kutoa sadaka baada ya hapo. Takuombea uchumi wako. Ukitii utakula mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi.
Isaya 1 mstari ule wa 19. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, wewe unashughulika na uchumi wa mwanadamu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Ulishughulika na uchumi wa Ibrahimu, ulishughulika na uchumi wa Isaka, ulishughulika na uchumi wa Yakobo, ulishughulika na uchumi wa Sulemani, mpaka Agano Jipya ulisimama na watu wako. Niende wapi Yesu wangu? Kama wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili uchumi wao upande, mimi niende wapi? Na kukimbilia wewe tu. Wewe ni Bwana wa uchumi. Ninainua macho yangu ya rohoni, nimesimama hapa kutoa kama mbegu kwako. Unisaidie sasa, inua uchumi wangu, na chochote nitakachopata kuanzia leo naweka agano na wewe. Nitakutolea fungu la 10, nitatoa zaka bila kulazimishwa, bila kushurutishwa, bila kugombezwa na mtu yeyote. Kwa hiari yangu, kwa hiari yangu nasimamia uchumi wangu kwa kukutolea wewe. Natoa zaka, michango, sadaka kwa ajili yako Bwana. Nimekubali ili usimame na uchumi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Bwana inene mema kwenye biashara yangu, kwenye shamba, kwenye mifugo, kwenye kazi ya mikono, nikiwa ofisini. Damu yako inene mema, inene mema. Amen. Haya, tunatoa sasa sadaka. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema, mema damu inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, mema da inanena mema, biashara yangu, oh, inanena mema, mema damu kwa watoto wangu, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, mema damu. Shambani mwangu, shambani mwangu, oh, inanena mema, mema damu. Biashara yangu inanena mema, inanena mema, mema damu. Kwenye pesa zangu inanena mema, oh, inanena mema, Letu inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, oh, inanena mema. Katika damu yako Yesu kama sadaka tumesimama. Maana ulitoa sadaka ya pekee damu yako pale Kalivari na mwili wako imekuwa sadaka ya kutosha kwa ajili ya maisha yetu. Ndiyo maana ninasimama hapa katikati ya watu hawa wa Geita. Asante kwa ajili ya upendo wako wa pekee uliotupenda. Na sisi tumetoa kwa mioyo yetu ili uangalie uchumi wetu. Maana wewe unasema na maisha ya mwanadamu atakayekutii, maana atakula mema ya nchi. Ongeza kiwango cha utii ndani ya mioyo ya watu hawa ili wakuheshimu zaidi katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Sema amen. Sema e Bwana Yesu, ninasema asante kwa wema wako, kwa upendo wako. Mambo makubwa yana kanuni, na nitakuwa tayari kwa maisha yangu Yesu kufuata kanuni zako hizi nilizozisikia leo kwa mtumishi wako. Nitakuwa na roho ya maombi, nitafanya bidii kutafuta uso wako, kuomba mbele zako yale yaliyo muhimu katika maisha yangu, ili mambo makubwa yatokee katika maisha yangu. Nitakuheshimu kudumisha umoja katikati ya ndugu zangu na wale wanaonizunguka. Sitakubali kamwe kwa yule anayevunja umoja wetu, maana umoja ni nguvu, na kwenye umoja ndipo mahali umeamuru baraka. Nisaidie na kuniponya Bwana, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amina. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Naomba ukae, ukae. Tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Meza ya, mnanisikiliza? Meza ya nini? Meza ya Bwana maana yake ni mwili moja. Maana yake ni umoja. Mwili moja. Maana yake ni umoja. Tunaposhiriki meza ya Bwana, ukiwa na neno juu ya mtu, naomba usishiriki. Ukiwa una chokochoko, unaleta ugomvi, fitina, usishiriki. Maana una matatizo. Tunashiriki meza ya Bwana kudumisha ule umoja wa mwili wa Kristo. Maana Yesu aliposimama, Biblia inasema akaumega nini? Mkate, mikate miwili au moja. Hata huu tunaoletewa imegawanywa gawanya tu, lakini ilikuwa kitu hiki kimoja. Nimekwenda nchi fulani, kila mmoja mkate mkubwa umewekwa, na wale watu hawajali hata mambo ya afya na nini, wanasema Bwana atatutokea mbele ya safari. Wameweka mkate mkubwa hivi hapa. Hata washirika ni wengi, hata kila mmoja anakuja pale, akija pale ana mwingine anakuja bila kijiko wala sijui uma hakuna, ni kuchomoa tu kacha, kama vile ndege anavyokula anavyodonoa, unadonoa kacha, anaweka. Alafu imewekwa nani kubwa hapo beseni, ambayo ni kama damu ya Yesu. Kila mmoja akifika pale ni hivyo hivyo. Kila mmoja akifika pale anachukua hivi, analamba, anaondoka. Kidole Yesu mnatumia vinyani, inaonyesha nini? Wao wanasema hiki kitu ni kimo. Hawajali kidole chako kimetoka dunia gani, wanabonyeza tu wanaonyesha nini? Umoja. Kwani hata jamani tulikotoka huko kipeo si kimoja?
Ni Uswahili tu natusumbua kila mmoja kwenye sahani yake. Lakini ukifika huko kijijini kibao kikubwa kinawekwa hata kule wapi kule Moshi. Si wanafanyaga hivyo? Kikubwa mnakula pamoja, na kwa Wairaki ni hivyo hivyo. Eti John si hivyo? Hivyo hivyo. Inaonyesha unit, umoja. Sasa tunaposhiriki meza ya Bwana tudumishe umoja. Umoja usipokuwepo hatuwezi kufika mahali. Lakini umoja ukiwepo, unajua kuwaongoza watu wenye utii, wenye umoja, wenye nidhamu na ni wenyenyekevu ni raha sana. Lakini ukiwaongoza watu wakorofi, mchungaji njoo hapo soma, niko na wewe bado. Si ndio maana nimekuja kanisani, si uliniita? Sasa nikikusumbua wewe sema haleluya, Yesu ni Bwana. Fungua Waebrania. Waebrania mlango ule wa 13. Taka tusome huo mstari, tusimame, naenda kushiriki meza ya Bwana. Kitabu kile cha Waebrania mlango wa 13. Kwanza mlango wa 5, fungua 5:8 kwanza. Na ingawa ni mwana, hebu sikia hapo. Na ingawa ni mwana.
Amen. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Alijifunza kufanyaje? Utii unajenga umoja. Sema amina.
Amina.
Utii unajenga nini?
Umoja.
Umoja. Hata kama alikuwa ni mwana, alijifunza kutii hata kwenye yale yanayokuumiza. Unajua sasa hivi tunaposhiriki meza ya Bwana, mchungaji, kuna matangazo huo unatoa hapa. Watu wanaumia ndani ya roho, sio yote wanafurahi. Mwingine anasema kwa nini anatuletea hili, anatuletea hili? Lakini sikilizeni, utii inakwambia utii hata katika yale yanayokuumiza. Utii hata katika yale ambayo huyapendi. Huyapendi. Yesu alitii hata katika yale ambayo hayapendi. Mojawapo ni kwenda Goligota. Alipofika bustani ya Gethsemane akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini akasema, Baba, kwa sababu nakutii, mapenzi yako yatimizwe. Alitii hata katika kufa. Wangapi watatii yale ambayo mchungaji anayatangaza hapa, hata kama yanakuuma, we tii. Hata kama upendi, mwangalie mwenzako, mwambie wachungaji wetu wakituambia jambo lazima tutii. Mwambie hata kama hatupendi, hata kama tunaumia. Mwambie hivi, hata kama inakuumiza we uma meno, nyamaza kimya. Waebrania soma 13:17. 13:17. Watini wenye kuwaongoza.
Haya.
Ehe.
Nasema hivi, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu.
Watini. Ehe. Wanakesha kwa ajili ya nani? Anakesha kwa ajili ya roho ya hapa? Si wewe?
Viongozi. Mimi na kamati anakesha.
Au kesha wewe na wenzako hawa wachungaji ambao mko pamoja, mnakesha kwa ajili ya nani?
Anakesha kabisa. Roho za hawa shirika.
Roho za hawa washirika. Hebu rudia, hawajasikia vizuri.
Watini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu.
Utatoa hesabu au hutoi?
Nitatoa kwa Bwana hesabu.
Unatoa kanisani kwa Bwana aliyekuweka.
Anatoa kwa Bwana.
Kumbe sio wao wanatoa hesabu, wewe kwa ajili yao.
Natoa hesabu kwa Bwana, mimi natoa hesabu kwa ajili yao.
Kwa leo watii yale ambayo Bwana anakupa na unawaelekeza. Ehe, endelea. Kama watu ili kwamba
Kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
maana, hebu semeni ili kwamba nyinyi wote semeni ili kwamba mchungaji wetu afanye kazi kwa furaha, sio tunamhuzunisha. Si ndio hivyo? Kwani hii inasemaje hapo?
Ndipo inavyosema,
Inasemaje? Ili ufanye kazi wewe unafanyaga, wewe hapo unafanyaga kwa furaha na kwa kuugua.
kwa furaha, si kwa kuugua.
Hebu kwa wale wengine wanarudi nyuma wengine.
Nafanya kwa furaha, nafanya kwa furaha na kwa neema ya Kristo.
Sema amina. Hebu waambie washirika, jamani nipeni raha.
Jamani, peni raha.
Sijasikia jibu lenu. Hebu semeni kabisa. Hebu sema kabisa. Hebu walisemaje?
Washirika wangu nipeni raha. Washirika wa assembly, kwa sababu mimi pia ni mchungaji wa assembly, nipeni raha.
Raha ni kufanyaje? Kutii yale anayowaele, sio mnamnyoshea mkono. Nyumba yeyote ambayo vijana watoto hawana utii kwa mama na kwa baba wanawanyoshea, hiyo nyumba ina raha? Hata usiku ulali. Lakini kuna wachungaji ambao wamefanya kazi kwa ugumu kweli, kwa sababu wale wanaowaongoza hawatii. Askofu wa jimbo anafanya kazi kwa ugumu kwenye jimbo, kwa sababu walio chini yake hawa. Wewe unafikiri wewe si unatii wengine?
Mi ni mshirika wake na mtii.
Hebu mwambie bwana, mwambie akupe raha. Hebu mwambie. Au hata hujui unataka. Mwambie yeye kwa fuatana neno hilo la Waebrania.
Asante, nitaendelea kukupa raha.
Alafu yule ni mjanja, hataki kumuumiza huyu. Anawaambia huyu anampaka nini? Unajua kama wewe ni mama mwenye nyumba, binti zako wana utii, wanafuata maelekezo, kwako wewe mama ni nini?
Mchungaji mwema huyu.
Ni raha. Wewe baba, watoto wako wana utii, wanakusikiliza. Unajua niwaambie, utii, tii hata katika yale ambayo hupendi, unaumia. Kijana mmoja na miaka 20, kulikuwa na mechi ya Yanga na Simba saa 10 jioni. Baba yuko kazini, karudi nyumbani. Yeye baba nyumbani hana TV ya Azam. Jirani yake ana TV ya nani ya Azam, kingamuzi cha Azam. Sasa akalipa hela shilingi 2000 siku tatu, maana pale hawaingii tu kwa kushangilia mechi ya Yanga na Simba. Na yule kijana alikuwa mshabiki wa Simba, kalipa 2000. Baba aliporudi kutoka kazini, amerudi saa 9:55. Mechi inaanza saa ngapi? Saa 10. Bado dakika ngapi? Baba anamwambia, we kijana, chukua huo hiyo mpunga, nenda mashineni kakoboe. Mashine iko kilomita ngapi? Anarudi saa 1, mechi itakuwa imeisha au? Na huko huyo kijana amelipa nini? 2000 kabla, maana ile ni holi kubwa na screen kubwa imewekwa, na baba hana nyumba. Akamwambia chukua. Sasa kijana huyo si anafanya uamuzi wa kwenda wapi? Mashineni au kwenda kuangalia mechi ya Yanga na nini na Simba. Hapo kinachohitajika ni nini? Utii. Ni hivi, tii hata kama unauma, hata kama inakuumiza, hata kama inauma rohoni. Kuna vitu wachungaji mnaelezaka kwa washirika, lakini wanaguma, wanaguna, hawataki, wana mioyo yao haina furaha. Yule kijana alichoamua, alichukua mpunga akaupeleka anaenda huko anaimba, Baba naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie, ulisema mwatii wazazi, mimi nimemtii mzazi wangu. Na huyo kijana ameokoka. Alikwenda akarudi. Aliporudi akamwambia, baba nimekuheshimu. Unajua jana nimefanyaje? Nimelipa elfu ngapi? 2. Yaani nilijisikia nimeumia. Unajua baba alichofanya? Ile zawadi aliyompa huyo kijana kwa ajili ya kutii, mimi nakwambia alikula mema ya nchi.
Amen.
Kulikuwa na ada haijalipwa karibu 950,000. Baba yule alienda kutafuta hizo hela kwa utii tu wa yule kijana kuchukua nini? Yeye amepoteza elfu ngapi? Imezaa 900,000. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako tutii. Hebu angalia Musa amefika bahari ya Shamu, mbele kuna maji, nyuma kuna maadui. Alafu mtu mmoja tu anaitwa Musa anawaambia, msiseme tunarudi rudi nyuma, mnaniambia ambia turudi Misri. Hakuna kurudi Misri.
Ni kuendelea wapi? Mbele. Walitii au hawakutii? Walipotii walikula mema ya nchi au hawajala? Hebu punga mkono. Kutii viongozi kuna faida. Kutii viongozi
Kuna faida.
Na we unamwambia huyu njoo hapa na mimi unipe raha. Mimi si niko juu yako. Alafu mimi pia nampa Yesu raha. Maana Yesu yuko juu yangu. Hivi nikwambie unipe raha au nikwambie kwa sababu unanipaga unipe raha au uzidi? Mimi nakwambia, nikwambie ni? Wewe ulimwambia huyu mimi najuaga unanipaga raha lakini uzidi. Sasa kwako mimi nisemeje? Haya, rudi, sitasema chochote. Watiini wanaowa ili wawe na nini? Na raha. Watoto wenye utii mama na baba. Wangapi hapo wameoa? Nyosheni mikono. Ambao wameolewa. Simple. Wangapi wenye watoto? Mbona wenye watoto hako wengi alafu walioolewa wachache? Hao watoto wanapatikanaje? Watoto wenye utii wazazi wao wana raha. Mbona hamjasema amen? Watoto wenye utii kwa wazazi wao, wazazi wao wana raha.
Amen.
Hata kwenye Mithali, mtoto asiye na nidhamu ni mzigo kwa mamai, ni ugonjwa kwa mamai, ni matatizo kwa mamai. Vivyo hivyo hata kwetu tudumishe umoja. Wangapi watatii yale niliyoeleza leo?
Amen.
Aya, hebu semeni, pigeni kelele kanuni ya kwanza, alafu mnahitaja kwa kupiga kelele. 1, 2, 3. Kanuni, nimeongea kanuni tatu. Haya, kanuni ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili mambo makubwa yato. Si wakati wa mambo makubwa, inuka uangaze. Nikataja kanuni ya kwanza ambayo nakupongeza wewe uliongea ongea hata leo kwamba kesho, usiwaambie.
Maombi.
Mimi nimewapa mtihani, mwalimu atoagi jibu, watu wafanye mtihani kwanza. 1, 2, 3. Rudia tena. Ya pili, ya tatu. Amgeukie mwenzako, muombee hayo mambo matatu. Muombeaneni ninyi. Muombee mwenzako. Sasa mwenye kamera atajua mwenyewe. Waona niangalia mimi na mimi nakuombea Mungu akusaidie. Uwe na umoja, uwe na roho ya maombi katika jina la Yesu. Uwe na roho ya umoja katika jina la Yesu. Badala ya kuleta matengano katika kanisa, tudumishe umoja. Uwe na roho ya utii, tii viongozi wako, mtii Mungu. Utii unamfanya mwanadamu ale ya nchi, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa umoja katika maisha yetu. Baba, mbariki mtumishi wako ambaye yuko katika kanisa hili pamoja na wachungaji wengine wenzake. Uwalinde, watunze, wautunze umoja huu, wauhifadhi umoja katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo yoyote, magonjwa yoyote yasikaribie kabisa katika kanisa hili. Mchungaji akisimama imara kwa ajili ya kudumisha pia roho ya utiifu kwa washirika, afundishe haya ili wote tutimize kusudi lako Baba. Sante Bwana kwa sababu unatuonyesha umoja wa pekee kwa kushiriki meza ya Bwana sasa. Amen. Amina. Nataka wale wachungaji wazee watakao tusaidia kwa meza ya Bwana. Nimeshanielewa?
Nimekuelewa.
Nimeshamaliza mahubiri inahusu umoja. Na meza ya Bwana leo kumbukumbu ni umoja.
Sawa sawa.
Mwili wa Kristo ni mmoja. Umegawanywa katika vipisi vidogo vidogo. Tunaenda kushiriki kwa pamoja. Sasa inamisha kichwa chako. Naomba wale watakao tusaidia au haujawapanga?
Wachungaji wote wa assembly tuwe hapa
Hebu simameni hapa wachungaji.
na wazee viongozi wa hapa Mlima wa Utukufu ongezeni.
Hebu simameni hapa. Ya, vitu vile si viwili au viko vingapi hapo unafanyaje? Maana taratibu zingine zinatofautiana. Nisije nikaharibu taratibu zenu. Kwa leo hapa watakao simama hapa ni wangapi? Vyombo viko vingi.
Si viwili au viko vingapi pale? Eh?
Okay, wanne.
Wanne. Hebu fungua hapo. Fungua hapo, kazi imeshaanza.